O elele chiona lela wenu mwana obonge wata wawayobota obe mwana oso lose aoshile na bana basatu e teeleche mise aya ebondo mutango chebelela achacha ale ae e iye ame milobelo mule mota elo ae e oso olia lose aoshile na bana basatu e teeleche mise aya ebondo.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share popote tupo. HMG TV.
So hi guys, wapenzi watazamaji wa HMG TV, kwa majina naitwa Mwajuma K mama ya Mboka. So na kijana fulani hapa nakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na muziki wake wa hapa USA. Ningependa jitambulishe mbele ya kuendelea na yote. Vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma Star Mlanga vyakya vyakya Mochola Nyalusongo Abela Maombo Mwami wekombo cho ilabato ngendo ya buchuma.
Hatimaye naamini kila mtu umesikia jina lake, kama ndio hizo mimi hizo zote jina hapo sitaweza kuzita mimi, kwa hiyo nitaanza tu Juma. So Juma, hapa Marekani unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mwanamuziki ambaye naimba Babondo Flavor.
Babondo Flavor, right?
Yes.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana sehemu nyingi, lakini mara nyingi waga naonekana Indianapolis.
Wewe Indianapolis ndio kwenu au tu nakuja kuwekeza mazao yako hapa?
Indianapolis ndo home.
Oh, kwa hiyo kwingine ndio unaenda kwa kazi zako binafsi.
Of course, huko naenda kwa shughuli zingine za kimuziki zaidi.
So kwa sasa kuna nyimbo yako fulani imetoka kabisa inaitwa Telecha.
Mapokezi ya wimbo wa TLH ni mazuri sana na nilitegemea mapokezi kama hayo kwa sababu hit song wage inaonekana bado studio na kuna ngoma afu kuna ngoma kali. Ngoma kali ni ile ambayo imeweka creativity, yani ubunifu ambao umetendeka kwenye maandishi, yani idea, yani ile ule wimbo unazungumzia kitu gani. Na kwenye wimbo wa TLH kilichozungumzwa mule ndani ndo kina trend saa hizi.
So ngoma kama ile ulitoa idea kwa nani?
Idea ilitoka kwangu kufatana na vitu ambavyo vinapitikana kwenye jamii, kwa sababu mi ni msanii na naweza kubadilisha kitu na nikakiweka kwenye mziki na nikaupeleka kama ujumbe, wanajamii wakaelewa kitu gani nachokiimba.
Ya hatimaye ngoma yako ni kali sana. Kwanza hongera kwa kazi yako.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante sana.
So kwa kisi yani unapokea ile wimbo, yani ulivyopokea ndio kisi ulikuwa unategemea au unaona kuna utofauti kidogo?
Mapokezi kama nilivyosema awali kwamba mapokezi ya wimbo wa TLH nilitegemea kupata mapokezi kama haya kwa sababu niliumiza kichwa kuandika na kumechisha story ya wimbo, kwa sababu ukiangalia kwenye wimbo title yenyewe inazungumzia TLH, na ukiangalia verse ya kwanza hadi napomalizia nimepita mule mule kwenye TLH, sijachanga idea moja mbili tatu, hapana, ni idea ile ile moja, ndio maana imepokelewa kwa ukubwa zaidi.
So ulisema idea inatoka kwako. Yaani tukisema wewe unajua kuandika Kibembe au anakusaidia kuandika?
Of course mimi ni Mbembe na lazima niwe najua kuandika Kibembe, na kitu chingine kinachosaidia mimi ni msanii, na msanii natakiwa ni ubunifu. Sanaa, yani sanaa ni ubunifu, na ukishakuwa msanii na tena mimi ni Mbembe, siwezi nikapata shida sana kuandika Kibembe, so ni kitu cha kawaida.
So unapata changamoto gani ukiwa kwenye studio au ukiwa mitaani kupitiana na umaarufu wako kivile yani?
Siwezi nikadanganya kweli, umaarufu hatujawa nao wa kustua watu kihivo, lakini ndo bado tunajitafuta. Changamoto ambazo waga zinatukumba kwenye studio ni kawaida, kwa sababu studio si yani nyumbani kwa msanii ni studio, yani mara nyingi waga niko studio, so nishazoea mazingira ya studio.
So sasa hapa tuna Juma Star Dege, tunaendelea kupigania ma story. Sasa vile vile nyuma kamera tuna Daisy Classic Mwamba. So ninachokuomba tu we usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare kila saa tunaporusha habari zetu uwe wa kwanza kupata. So nina swali hapa nataka kukuuliza, upo tayari?
Of course.
So tumeona mwimbo wako umeshatoka, right? Umetoka audio afu kumetoka nyingine ni audio ila tu, ni video lakini hatuelewi kama ni audio au ni video. Maana hapo watazamaji yani wamebaki wanaelewa kama ile ni video au ni audio.
Wimbo wa TLH tumetoa vitu viwili tofauti.
Yeah.
Kuna moja ambayo ina So unajua mtu anaweza akasikiliza nyimbo lakini asiwezi ku catch up yale maneno. So kuna moja ambayo ni lyrics video. Hiyo ndo tunawekea watu wale ambao wa catch up maneno kwa kusikia, wa catch up maneno kwa kuona. Na tukaona isiwe kesi tuweke na audio ambayo haina lyrics.
Oh, kwa hiyo ile pale ile video audio tuseme hivyo, umeweka kwa wale watu ambao hawasikii la wanaona tuseme hivyo.
Of course kuna mtu anaweza akasikia, anaweza akasikia mimi naimba wa Olobela Ikonjwa, kumbe sijaimba hivyo, kumbe nimeimba kitu tofauti, lakini akiona zile lyrics ataona oh okay, anaimba hivi, ndio maana nikapost.
Oh, so kwa tutegemee kupata video ya ile siku gani?
Mbeleni hakuna wiki moja official video itakuwa imeshatoka ya wimbo wa TLH.
Ina kishindo?
Hiyo ndo sasa, hapo ndo nasubiri sasa kuweka bomu ambalo litakalo waangushia wabondo wote, kwa sababu audio yenyewe na ile lyrics video tayari ishakuwa bomu kwa wabondo. Kwa hiyo official video ikitoka, hii inakuwa ni nuclear, sasa inaenda kuteketeza na hakutakuwa nyimbo zingine ambazo itasikika, labda tena mimi nitoe nyimbo nyingine.
So kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi unajiandaa na nyimbo za hivyo za kibembembe za kufunza watu au?
Yaani hii ilikuwa ni chambo tu. Yaani wimbo wa TLH ilikuwa ni chambo. Kwa sababu gani? Niliona kwanza nitoe hivyo kwa sababu watu walikuwa hawajanizoea kwenye kuimba kibembe, na mimi nilikuwa ni mtu wa kuimba nyimbo sana za romantic tena kwa Kiswahili. Kwa hiyo wimbo wa TLH ni chambo, ina mangoma mengi sana kali ya mafundisho zaidi ya hiyo.
Katika ngoma hizo tutegemee collab au kwa peke?
Kwa sasa, kwa sababu bado najitafuta, kwa sasa mtegemee kwanza kuona ngoma za mimi kama mimi.
So yani tusitegemee collab kwa sasa, right?
Kolabo kwa sasa hapana, kwa sababu sijaona mtu ambaye anaweza kushirikiana naye na akafika kwenye vigezo ambazo mimi nitahitaji kwenye ngoma yangu.
Turudi hapo hapo. Hapa Marekani kuna wasanii wengi ambao unawajua na kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri zinaonekana kwa watu. Kwa nini unasema eti hapa Marekani hakuna mtu utakayefanya naye collab na watu wapo wengi tu?
Kwa sababu mimi naimba Babondo Flavor ambao hapa Marekani sijaona hiyo ladha inaimbiwa hapa Marekani. Wasanii wengi wanaimba Bongo Flava na mimi kwa sasa hivi nishaacha kuimba Bongo Flava, sasa hivi naimba Babondo Flavor. Kama kuna mtu mwingine ata join kuimba Babondo Flavor nitashirikiana naye. Lakini mimi kwa sasa hivi siwezi nikashirikiana na mtu ambaye anaimba Bongo Flava, siwezi nikashirikiana naye mtu kama huyo.
Kwa hiyo hapa Marekani kuna Bongo Flava na Wabondo Flava.
Of course, Babondo Flavor ndo hizi ambazo zina trend kwenye jamii yetu, na Bongo Flava ni ile ambayo wa Tanzania huko.
Oh, kwa hiyo hata wa Bondo wengi washaanza kuimba Bongo Flava, yani hawafuati tena mila zao tuseme hivyo.
Of course, unajua hao ambao wanaimba Kiswahili, wanaimba Kiswahili, lakini ukija kuweka Kiswahili cha kwenye nyimbo na Kiswahili wanachoongea ni vitu viwili tofauti. Umeona? Hii inamaanisha kwamba kwenye wimbo sio wao ambao wanaandika, sio wao ambao wanatunga, kwa sababu wanavoimba na wanavoongea Kiswahili kwa tofauti. Kwa nini wasiache kuimba Bongo Flava na waje kuimba Babondo Flavor? Tunaimba Babondo Flavor kuwakilisha lugha yetu sisi kama Kibembe. Ndio hivyo.
Nimekusikia kabisa. So unakuwa unafuatilia Instagram, right?
Instagram ya mimi ni msanii, lazima niwe nafuatilia Instagram.
Kuna huyu mdada anaitwa Nelly wangu, unamjua au umjui?
Namsikiaga lakini simfuatiliagi sana, ila namsikiaga kuna watu ananiambiaga eti anakuaga anazungumzia mziki wetu hapa. So na yeah, namfuatiliaga.
Ya huyo dada anakuwa anafuatilia miziki sana ya wasanii hapa USA, yani kwa support kitu kama hicho. Lakini kwa sasa mimi naona ngoma yako ni kali, afu inaiti mitandaoni kila sehemu kikutana, yani ni zake challenge. Sasa kinachonishangaza mimi, yani nikienda kwenye page zake, yani sikuta, yani hata anakuposta kwambia hongera kaka, kwa nini? Mna bifu au?
Huyo kwanza ni mvulana sio dada. Nelly wangu ni mvulana, so kwa sababu jina yake imekakaa hivyo ndio maana watu wengi wanasema hivyo, lakini sikupenda sana kumzungumzia, lakini kwa sababu mwandishi umeuliza na unataka jibu ambalo litakalokuridhisha, basi mimi nitakujibu. So Nelly wangu kutokusapoti kazi ambayo inafundisha jamii, na yeye alikuwaga mtu ambaye anasema Marekani Hakuna msanii ambaye anaweza akatoa ngoma kali na ikapokewa na jamii na wakaipokea kwa ukubwa zaidi. Ila si mimi ndo nimetoa ngoma TLH imepokelewa na watu. Sasa hilo swali ilitakiwa aulizwe yeye Nelly wangu, kwa nini hajasupport ngoma? Mi nafikiria labda ni mtu ambaye anakuwa anapenda ukiboronga ndo anaenda kukuchana kwenye peji yake, usipoboronga akiona wewe umeimba vizuri aweza akakuposti, ndo hali zake.
Kwa hiyo yani kazi yake inakuwaga tu kuchamba watu lakini support.
Kwa upande wangu sio mimi ndo nimesema, mashabiki ndo wanasema kwamba kwa nini hajasapoti ngoma kali ambayo inaitwa TLH ambayo ina trendi. Sio mimi, ni mashabiki ndo wanalalamika. Kwa sababu gani? Mimi naona licha ya mashabiki kulalamika ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajiita kwamba ni mdau wa music. Sasa kama ni mdau wa music, tena ni mtu ambaye waga anasema kwamba Marekani hakuna wasanii ambao wanatoa nyimbo ya maana. Mashabiki wale wake ambao waga wapo busy na peji yake, si wameona Juma Star nimetoa ngoma imepokelewa na jamii vizuri, ndo anashangaa huyu jamaa mbona hajasupport ngoma kali kama hii, binaendeka eh. Unaona? Na kwa hiyo hilo ni swali ambalo nafikiri yeye mwenyewe anaweza kuwa na jibu la kutosha.
Of course, maana yani tukienda kwenye zake page pale tunakuta ma comment sana. Sijui mbona huyu jamaa ametoa nyimbo kali hujamsupport nini na nini, au hapo katikati kuna kitu mnatuvicha, tuweke wazi bana.
Yaani mimi kama mimi kwanza sio msanii wa Nelly wangu na sitegemei support ya Nelly wangu. Support ya Nelly wangu sio kitu ambacho kitafanya wimbo wangu upokelewe. TLH imewafikia jamii bila Nelly wangu kuzungumzia. Kwa hiyo bila Nelly wangu wasanii tunaweza. Ama niseme kwamba unajua Nelly wangu ni mtu ambaye anapendaga maybe mtu amfate. Sasa msanii kama msanii aweza akamfuata mdau ili hiyo ni wasanii ambao hawajielewi ndio wasanii ambao wanamtafuta ita waposti. Yeye mwenyewe si anajiita ni mdau wa muziki. Kama wimbo wako ni mzuri, kama wimbo wako una trend, utamfikia bila yeye, bila wewe kutoenda kumfikia. Wimbo mfikie kwanza. Na mimi kama wimbo wa TLH ushamfikia, asipoacha kuposti, mimi sitegemee support yake. Wimbo wangu unafikia watu kama vile nguvu ya wimbo inafikia watu na nguvu yangu mwenyewe inafikia watu. Kwa hiyo mimi si msanii wa Nelly wangu na sitegemee support kutoka kwake huyo jamaa.
Ya, kwa hiyo yani tusitegemee kuwa Nelly wangu atakusupport au atakupost. Yani watazamaji watoe katika kichwa chao.
Of course, kwa sababu Nelly wangu asipo support ngoma yangu au support, I don't get anything. Yani sina chochote ambacho nachokipata. Mimi nachojua nikitengeneza ngoma kali ya ushawishi, yani ye mwenyewe atajua kwamba hapa kuna content hii inaenda. Kwa yeye mwenyewe atajua kwamba bana, kama hii ni ya kwenda, ngoja na mimi niende nayo. Of course ndio hivyo.
So wapenzi wa HMG TV wangependa kwanza kusikia utamu kidogo kutoka kwako live live bila kusikia kwenye audio. Tungependa utumie kakipande fulani tu.
Wimbo wa TLH.
Yes.
Lazima niimbe kipande ambacho watu wengi wanakifahamu huenda hivyo.
Of course.
O elile chionalela wenu mwana obonge wata wawayo bota obe mwana oso lose aoshile na bana basatu e TLH mise aya ebondo mutango chebelela achacha ale ae e iye ame milobelo mule mota elo ae e oso olia lose aoshile na bana basatu e TLH mise aya ebondo. Nafikiri hii inatosha. Tukiimba sana hapa hawatakuwa na ile vibe ya kwenda ku YouTube. So of course.
Ya. Wapenzi watazamaji wa HMG TV, hatimaye mmesikia Juma alivyoimba hapa, yani bila shaka bila hofu ni yeye kabisa mwenye muziki wake. So kuna tetesi hapa Indianapolis zinazotokea kuhusu mabinti zenu hawa. Sijui unazijua hizo tetesi.
Tetesi zipi? Labda unielekeze ni tetesi zipi ambazo zinasikika kwa mabinti wa Indianapolis.
Kuna tetesi kwamba mabinti wa Indianapolis hawatulii. Mabinti wa Indianapolis ni wamalaya, wa kwanza kuolewa mapema, afu wanachukua mimba kwa uharaka. Tetesi kama hizo unazichukuliaje? Ni za kweli au ni za uongo?
Mimi inabidi nivunje hiyo kauli kwa sababu kubeba mimba mapema, kuolewa mapema, kuzaa mapema ni kitu ambacho kinapitikana kwa jamii yoyote ya Mbembe Mbondo. Sio tu Indianapolis, ni state nyingi ambazo Watoto wadogo ndo wanaolewa, na ndo maana ya mimi kutoa wimbo wa Teleche. Sio isingekuwa haya mambo yanapitikana kwenye jamii yoyote ya Mbembe Mbondo, mimi Juma Star nisingekuwa na idea kutoa nyimbo kama hii. Kwa hiyo wanaosema kwamba Indianapolis ndo ya vitu kama hivyo, hapo wanakosea, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinatokana kwenye jamii ya Mbembe Mbondo.
So na kwa nini wewe unaona yani wameacha state zote kuja kusema tu hapa Indianapolis then ndio wadada wanaolewa sana, kuna wadada wa malaya, kuna wadada wasiotulia? Kwa nini wewe unaona hivyo?
Unajua hauwezi ukampangia mtu cha kusema. Kinywa kipo wazi na kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote kile. Huenda hao ambao wanasema hivyo, huenda wakisema hivyo wanafurahi, maskini ya Mungu. Sasa mimi kama mimi siwezi nikamkataza aongee kenye anataka. Kwa hiyo wakiona wanaongea vitu kama hivyo, waache waongee, wanazidi labda madada wa Indianapolis wana brandi kubwa.
Of course, yani bila shaka. Kwanza ukiangalia hapa Indianapolis kuna madada kweli. Tena sio madada kito, ni mapisi. Alright. Yani ni mapisi. Yani hapa Indiana huwezi ukakuja unakuta tu msichana amekaa kaa yani kiovyo kama ajielewi elewi sijui nini nini. Hapana. Wapenzi watazamaji wa HMG TV, mkae mjue hilo kwamba Indianapolis kuna mapisi. Na sio pisi za kuchezea, yani ni pisi za kuoa, right? So kuna wadada wanaolewa mapema, wanaobeba mimba mapema, una kipi cha kuwashauri?
Ya wadada wanaolewa mapema na wanaozaa mapema, cha kuambia teleche bateleche no.
Of course. Yeah.
Yani bateleche umeona, watulie kwa sababu huu wimbo unawalenga wao, umeona? Huu wimbo unawalenga yoyote ambaye anafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakisikiliza nyimbo kama hiyo wataona kwamba bana, kumbe hivi tunavyofanya kuna wasanii wenye akili wanaona. Ndio maana kuliko kuja kumwambia mmoja mmoja kwenye ushauri, huenda wasingeelewa. Unaweza ukamwambia mtu ushauri mzuri, lakini yeye akaichukulia kwamba ni matusi. Ndio maana mimi kama msanii mwenye akili nikaona bana, sasa hapa niongee na jamii yote mzima. Kwa hiyo ikabidi nichukue ile idea ambayo inatendeka kwenye jamii niweke kwenye nyimbo. Na kama Abema anavyosema kwamba osobolwa wenu tombole nlokonjo, na ndio maana ukisikiliza ile nyimbo sikutaka kuficha ficha maneno, nimeweka kila kitu wazi. Mbembe ako tena na manga, ndio maana mimi nimeweka kila kitu wazi.
So una kipi ya kuwashauri hao wadada wa Indiana State wanaosema kwamba hapa Indiana kuna malaya, kuna yani hakuna wanawake tena? Yani shakuwa wa dala tano tu anakuja ana enjoy na mwanamke vyovyote vile anapenda. Wewe unaweza kuwashauri nini?
Na ndio maana nikasema kila mtu ana uhuru wa kuongea chochote kila anachojisikia. Na mimi nipo hapa Indianapolis kama miaka 7 hivi niko hapa. Sijawahi kuona wa hivyo. Labda mimi sielewi, yani sielewi wanasema sema hivyo kwa sababu gani? Labda I don't know, mimi sielewi, lakini ni kwamba usije siku moja kupoteza muda wako kumkataza mtu aseme anachokitaka.
Of course.
Akiwa anaona kama anachokisema yeye ndio kizuri, mwache aseme anachokiona yeye ni kizuri, na we shikilia kile ambacho unakiona ni kizuri basi.
So neno la mwisho basi kwa mashabiki wako na mashabiki wa HMG TV.
Hiyo ile takiwa niseme kwa Kibembe. Bana, ine ni kuwachiwa Juma Star mlanga byakya byakya mochola nyalusungo abela maombo mwami wekombo cho ilabato ngendo ya buchuma. Nimuchobola ubete shabiki wane ine chino suku shemulanya nyembo longe mashile maikecho tumwikecha babondo elongo ya Mbembe Mbondo elongo ekama pele emo ya mlama yakone. Kwa hiyo betu basani bakili tumwenda bile mwetana mebondo tumuuchwa ichibi manyembo tuikeche benu bamu ete yo bito. Kwa hiyo mashabiki mane mayane tayari pata maikecho na baendelee kwanzi ungwa mana maikecho male nlwembo lombo chwa teleche na oyo shibe na swali angi changa ino Instagram nikopati ane te Juma Star Deg, kila mtandao wose nikopati ano chine telelo.
So nimesikia hapo umesema, wapenzi watazamaji, amesema kwa lugha ya Kibembe, right? Lakini sielewi sana kivile. Anasema kwamba nyimbo zake za sasa ni za kufunza. Sasa yani tutegemee hizo nyimbo ngoma za kufunza funza Wabembe au kuna zitabadilika?
Of course, unajua mimi napenda sana kuongea Kibembe ili niwakilishe kitu ambacho nakiimba kwenye nyimbo. Mimi naimba Kibembe, ilitakiwa niwe naongea kwa Kibembe. Kiukweli Nyimbo ambazo atakuwa anazipata kwa wakati huu ni nyimbo za mafundisho. Hadi pale nitakapoona kwamba ninawafundisha wanaelekea pazuri. Nikiona wanaelekea pazuri, basi nitageuza staili. Lakini kama sijaona kama wanaelekea bado hapo vile vile, nitaendelea kuchapa fimbo baada ya fimbo.
So tuseme asante kwa muda wako. So watazamaji wa HMG TV, kwa sasa tumefika mwisho. Tulikuwa piga mastori na Juma Star Dege. So alisema ukitaka kumtafuta katika mtandao wa kijamii andike hilo jina tu. So ni kuomba usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tunaporusha taarifa zetu wewe wa kwanza kupata. So ndo hivyo tu, kama una la mwisho la kusema ningekuruhusu.
Ya, nipende kwanza kutoa shukurani kwa HMG TV kwa kuchukua muda wangu kuzungumza mambo ya sanaa. Cha kuwashauri ni kwamba TV kama TV ndo inatakiwa iwe inatafuta matukio ya wasanii. Ukiwa kama mtu wa TV usitegemee kila msanii ndo au anakuja kupatia taarifa. TV tafuta taarifa ili TV yako inakwenda mbali. Na kitu chingine cha kushauri TV ni kwamba TV pia usipende kuwa na ushikaji sana na wasanii. Kwa sababu TV kama TV ukiwa na ushikaji na wasanii hautakuwa uhuru wa kuposti kitu chake. Umeona? Usipokuwa na ushikaji na usanii na msanii yoyote ule, unaweza hata kuposti picha, kitu ambacho amekifanya kibaya huko, ukajua kwamba ukikiposti jamii kiona atajifunza kupitia kile kitu kibaya ambacho amekifanya. Kwa hiyo HMG TV, big up, unafanya kazi nzuri na wafuatilia. Hongera sana.
Asante. Mtazamaji wa HMG TV, tumefunga kipindi chetu, kwa hiyo tukutane siku nyingine. Asanteni sana kwa muda wenu.
HMG TV.
HMG TV. Fanya kukomenti, like, share, popote tupo. HMG TV.